Kuna mambo mengi sana ambayo unapaswa kuyafahamu kutoka kwa masta wako, na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba ninakufahamisha kila kitu ambacho unatakiwa ukifahamu. Yo, that's why kupitia Top 10 Countdown ya The Third TV huwa nakudondoshea info kibao zinazowahusu wasanii wako, na leo nimekuandalia listi ya wanaume 10 ambao wamekwishawahi kutoka kimapenzi na Nandy. Yeah, so tunafahamu kwamba right now Nandy na Billnass ni mke na mume, au sio? Lakini no way out, lazima haya tuyazungumze kwa sababu tumeshakaa nayo kitambo kirefu sana. Sasa leo ni siku ya kuyatoa, si ndio? Tazama video hii mpaka mwisho bana, mimi nitakusanua kuanzia wa kwanza mpaka wa 10, mmoja baada ya mwingine. Naitwa Charles Keys, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Please subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani pamoja na listi za kibabe kama hizi. Yeah. Ya bana, basi moja kwa moja mimi nadondoka na listi kwa kuanza na namba 1 kama ifuatavyo, kisha na drop down mpaka namba 10. Yeah, namba 1 bana imekamatwa na Bill Nenga. Sasa hapa hatuzungumzii penzi la Billnass na Nandy la kipindi hiki. No, hili ni penzi la kitambo hicho bana. Kipindi hicho ndo kwanza Nandy alikuwa anatoka toka tu kwenye game, unaambiwa mwanaume wa kwanza kuwa naye kipindi Nandy anapata ustar alikuwa ni Billnass. Yeah, so no doubt kwamba Nandy na Billnass wametoka mbali, na kwenye mapenzi huwa kuna milima na mabonde, so walikwisha achanaga, then kila mmoja akawa na mahusiano yake mengine, and right now ni mke na mume wenye mtoto kabisa. Yeah, noma sana. Na wa pili ni marehemu Ruge Mutahaba. Bwana mrehemu kwa alipo, sio? Yeah, sasa bwana Nandy anatajwa kuwa alitolewa yani alitolewa kimuziki na marehemu Ruge, na nadhani kwa wafuatiliaji wa mastori ya burudani hili wanalifahamu. And by the way, ikadaiwa kwamba Nandy aliahidiwa ndoa na bosi huyo. Yeah, so hii pia ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilitrend na kutake over kwenye mitandao ya kijamii na vijiwe mbalimbali vya kidigitali, bila kusahau media mbalimbali ambazo zinajihusisha na mastori ya udaku pia. So swala la Nandy na marehemu Ruge lilikuwa viral sana. I think kila mmoja alilipata hilo bwana. Ilikuwa ni skendo kubwa sana kibongobongo, na katika msiba wa marehemu Ruge bwana, Nandy amelia sana, yani alilia kinoma. So inatajwa kwamba uchungu wote ule ulikuwa pia ni pamoja na wa kimapenzi, kwa sababu mpaka anafariki walikuwa katika mahusiano. Yeah, so rest in peace bana. Bana, namba 3 ni Lomodo. Lomodo huyu alipokea Nenga kipindi hicho, ndio Nenga na Nandy wameachana, basi Lomodo akaja akampokea Nenga and then wakawa wanafuatana na Nandy kwenye karibia kila interview, yani wakawa kama mkia sasa. Kila anakwenda Nandy kwenye interviews, Lomodo yuko nyuma. So by the way, tufahamu kwamba Nandy katika game aliingia na akapata chance ya kwenda kufanya show kubwa sana huko Nigeria, so akapata umaarufu mkubwa, I mean Techno on the stage. So baada ya Nandy kupata umaarufu mkubwa sana, basi akawa na interviews nyingi na nini, media zikawa attention, na kutokana na kipaji chake kuwa kikubwa sana, so akawa na interviews nyingi sana. Lomodo akawa kila Nandy anapoenda, mshikaji yuko nyuma, noma. So Lomodo alishakuwa katika mahusiano na Nandy na kutufikishia idadi ya wanaume watatu, na wanne ni Ice Boy. Ice Boy bana, huyu naye ni penzi lake na Nandy lilikuwa ni la muda mfupi tu, then wakaja wakaachana, hawa hawakuwezana bana. Na watano akawa ni Janjaro, Dogo Janja bana, huyu pia walikutana na Nandy huko Fiesta. So katika Fiesta mwaka 2018 Janja katika mitandao ya kijamii pamoja na vijiwe mbalimbali huko vya kidigitali na magazeti ya udaku, habari zake na Nandy kwamba wamelala pamoja hotelini katika tamasha la Fiesta zilitapakaa kila kona. Kama ilikuwa haijakufikia basi mimi ndo nimekusanua, au sio? Yao. Na wa sita ni Aslay. Aslay naye pia anatajwa kulala na Nandy kwenye tour. Walikuwa na tour yao ya kimuziki huko, so baada ya mizunguko mirefu Wakaja wakalala wote wakamalizana, and then by the way, kama kawaida vyombo vya habari vikadaka hizo taarifa na skendo zikatapakaa karibia kila kona. So kama wewe ilikupita, basi mimi nimekudondoshea hiyo hapo bana, hifadhi hiyo. Nao pia walikuja kuwa wanasindikizana kwenye karibia kila interview, so walikuwa na mapenzi kabisa, achana na ile ya kudate na kukataana na nini, no. So hawa walikuwa ni wapenzi kabisa ambao wakawa pia wanafatana fatana na nini, noma. Na wa saba ni Diamond Platnumz. Hii inaweza ikakushangaza kama wewe sio mfuatiliaji wa story kama hizi, lakini kama umekuwa ukifuatilia mastori kama haya, basi utakuwa hii sio ngeni kwako eh? Diamond na Nandy walikutana Dubai huko kwenye show moja hivi, masuala yao ya kimuziki. So walipokutana Dubai, baadaye wakachukuana mpaka hotelini wakamalizana huko bwana. Noma sana, ikawa tumekutana leo tunamalizana leo, alafu kila mtu anafuata 50 zake. So video pia zikatambaa katika mitandao ya kijamii pamoja na magazeti ya udaku kwamba penzi jipya hili hapa, Nandy na Diamond Platnumz. Na watisa akaje kuwa Richard Mavoko. Rich Mavoko naye pia kupitia tamasha la Tigo Fiesta liliwakutanisha Nandy na Mavoko, so wakajikuta nao pia wamezama katika penzi na wakafanya yao. So Rich Mavoko anatufikishia idadi ya wanaume 9 bana ambao wamekwishawahi kulala na Nandy. Noma, huyo ni wanaume 8 bwana, 8. So nisikudhulumu hao wawili waliobakia. Na wa 9 ni Willy Paul. Willy Paul amepiga ngoma moja na Nandy inaitwa Hallelujah. So Willy Paul kabla ya kushuti video hiyo ya Hallelujah na Nandy, wanatajwa kuhusika kuchat message za kimapenzi. So baada ya kubembelezana sana na hizo text zao za kimapenzi na nini, baadaye inatajwa wakakutana and then by the way wakamalizana kama kawaida. Noma sana. Huyo ni Willy Paul na Nandy bwana eh. Yeah, na kama ilikuwa umeikosa hii ama imekupita, basi mimi nimekusogezea. Wa 10 ambaye anatutimishia top 10 yetu ni B Dozen. Dozen bana, huyu yeye alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Nandy, yani rafiki wa karibu sana. Kipindi hiyo Nandy ana date na marehemu Ruge. So baadaye baada ya marehemu Ruge kutangulia mbele za haki, sasa Nandy na B Dozen urafiki wao ukabadilika. Yani B Dozen akabadili mchongo na baadaye akachukua mwenyewe mtoto huyo na akaanza kudate. So right now B Dozen pia ameingia katika vitabu vya orodha ya wanaume ambao washawahi kutoka na Nandy, na si kwamba wapo hawa 10 tu, no. Hii ni top 10, ndio maana nimekuletea 10 tu, lakini wapo wengine kibao akina Mr Blue na wengineo huko. Na next time nitakuletea top 20 sasa eh. Yeah, japo najua baadhi ya watu watazungumza kwamba nachonganisha ndoa na nini. No bana, hii haina lengo la kuchonganisha ndoa wala nini, lakini ni mastori tu ya kuhusiana na maisha ya wasanii wetu. Of course maisha ya msanii ama maisha ya mtu maarufu yana interest kwa jamii. That's why tunawaangazia kwa vitu mbalimbali ambavyo wao wanavifanya, kwa sababu vitu hivi bana vinakuwa kwa namna fulani hivi, kuna jambo ambalo jamii inaweza ikajifunza kutoka kwao. That's why msanii ni kioo cha jamii. Sasa kama ni kioo, kwa nini tusimwangalie? Ndio maana tunamwangalia kwa kuwa yeye ni kioo, si ndio? Mimi naitwa Charles Keys, hii ni Top 10 Countdown in the Third TV. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani.